Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kufanya mambo mazito kweli kweli. Hili ni kuhusiana na ile issue ambayo ilishamkuta hivi karibuni, na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline hapa Bongo Tanzania kufuatia kwa Harmonize majanga ambayo yalimkuta kuhusiana yeye ya kifamilia zaidi, yani kati yake yeye mama mzazi wa mtoto wake, yani baby mama wake, na pia vile vile katika suala zima la social media. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna mtafaruku, ugomvi ambao ulitokea kati ya Harmonize pamoja na mtu ambaye amezaa naye, Mama Zuu Konde, namzungumzia Bibi Chanel, ambapo tunafahamu kwamba Harmonize bwana ana mtoto mmoja wa kike anafahamika kwa jina la Chanel, na hivi karibuni bwana tumeona kwamba Harmonize bwana alikuwa kidogo ana mambo mengi, alikuwa yuko tokea mwaka jana alipokuwa yuko katika tour yake kule Marekani. Chanel bwana alikuwa akidai matumizi ya mtoto huyo Zuu, hivyo basi Harmonize alikuwa anatumiwa listi ndefu sana katika swala zima la mahitaji ya mtoto wake na vitu vingine kama hivyo, ambapo Harmonize naye pia alikuwa anashare jinsi anavyogharamia gharama za hapa na pale kuhakikisha kwamba mwanae anapata kila kitu ambacho anakihitaji katika swala zima la ukuaji na vitu vingine kibao. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen kwa upande wake yeye Harmonize Konde Boy, kwa alikuwa anagharamia gharama nyingi sana kwa mwanae kipindi hicho yuko Marekani. Sasa alivyorudi Tanzania ni kwamba Harmonize bwana hizi drama sio mara ya kwanza. Mara tulisha kuziona hizi drama pia zikiendelea tokea kipindi kile yuko na Kajala, alikuwa anamchukua mwanae anaenda naye Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, ambapo mama yake yani Chanel mwenyewe alikuwa hayuko radhi, hajaridhia kwamba mwanae anaondoka na Harmonize kwenda mpaka Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, akiwa anazungumzia issue nzima ya mwanae kiafya zaidi. Lakini all in all, kitu ambacho kime happen this time around ni kwamba Harmonize bwana alivyorudi Tanzania alirudi na bebe mpya ambaye ni BRIANA TZ, ambapo baada ya Harmonize kurudi na BRIANA ni kwamba tumemwona Harmonize bwana akiwa ana spend time na BRIANA na vitu vingine kama hivyo, lakini ghafla tu tukaona issue ambayo imejitokeza kabla ya Harmonize kwenda kufanya show pale Mikocheni katika swala zima la uzinduzi au listening party ya ile album ya Harmonize Konde Boy, album iliyokuwa inakwenda kwa jina la album ya Harmonize of course, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la High School. Album ya Harmonize ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la High School. Ni kwamba katika kabla ya uzinduzi ni kwamba Harmonize bwana yalimkuta mazito kidogo kuhusiana na binti yake huyo, ambapo inasemekana kwamba tuliona tu sisi watu tuliona tu ghafla Harmonize amekuwa unfollowed, amekuwa blocked, na pia vile vile katika bio pale tuliona kwamba Harmonize jina lake lile lilikuwa limetolewa kwa sababu binti alikuwa account yake ya Instagram ilikuwa inakwenda kwa jina la Zuu Konde, lakini ghafla tu ni kwamba ikabadilishwa ile Zuu Konde, Konde ikatoka pale ikawekwa 99, ambapo moja kwa moja ikawa imeonekana kabisa kwamba Zuu 19, sorry, kuwa ni Zuu 19, ambapo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba moja kwa moja mambo yashakuwa chembwele, yani kwamba hakuna maelewano kati ya Harmonize na mama mtoto, kwa sababu ile account ilikuwa inakuwa managed na mama mtoto wa Harmonize ambaye Chanel anafahamika hivi au mama Zulea. So kwa vitu ambavyo vimetokea, watu wakawa wamesha notice kwamba kidogo kuna ugomvi au utata kati ya hawa wawili, Harmonize na mtoto wake huyo. Ni kwamba watu tukafuatilia hili swala kwa undani, tukapata habari kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa siku hiyo alivyorudi, alivyokuwa amepata time ya kuchill hapa Bongo baada ya kutoka katika show yake ya show ya Ibra kule Mtwara, alikuwa anataka kuonana na mwanae huyo Zulea kwa ajili ya kupiga picha na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa vitu ambavyo vilivyokuja kutokea ni kwamba baada ya Harmonize kutaka kupiga picha ni kwamba Mama Zulea akasema kwamba hataki hicho kitu kitokee kutokana na kwamba hajatuma mahitaji ya mtoto. Ni kulikuwa kuna vitu fulani hivi kwa ajili ya gharama za mtoto, kwa ajili ya matumizi Harmonize alikuwa hajatuma. Hivyo basi Harmonize alichokuwa anataka, Mama Zulea alikuwa anataka kuzungumza na Harmonize mwenyewe personally, ambapo Harmonize hakuruhusu hilo swala. Inasemekana kwamba alifunguliwa geti mtoto tu aingie, Mama Zulea haruhusiwi kuingia kwa sababu hawana mahusiano, bali tu wanashirikiana katika swala zima la malezi. Sasa Mama Zulea aligoma na akaondoka na mtoto, na ndipo hapo tukaona kwamba mambo yale ya Instagram kule majina yamebadilishwa, Harmonize amekuwa blocked, amekuwa unfollowed na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu ndio tuka notice kwamba kuna issue ambazo zinaendelea. Lakini all in all tukaona kwamba baada ya hayo yote kutokea, tukaona mambo yakawa kimya, Lakini sasa hivi inaonekana kwamba Harmonize na Mama Zulea wamesha patch things up, wameshamaliza matatizo, maana hatukumuona tena tokea hiyo issue itokea, hatukumuona Harmonize akiwa yuko na mwanae. Lakini kwa mara ya kwanza siku ya jana tumemwona Harmonize akiwa yuko ana hangout na mwanae, na sio tu kwamba Harmonize na mwanae Zulea, lakini pia vile vile alikuwepo pia binti yule wa kizungu ambaye ndiye current girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ, na yeye pia alikuwepo katika muungano huo. Kwa hiyo tunamuona kwamba Zulea naye pia anaanza kubond au anaanza ku hang out na mama wake wa kambo au mama wa kufikia ambaye ni current girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ. Kwa hiyo kuna video nzuri tu zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize, Zulea pamoja na BRIANA wakiwa pale nyumbani kwao Madale. So ni kwamba kuna page kibao zimeandika. Kwa mfano kuna page hapa zinazo trend Bongo ameandika kwamba bwana Zuu na baba yake pale Konde Village. Kuna mtu mwingine hapa ameandika bwana tuongee tu ukweli jamani, hawa watu wanaishi maisha ya raha sana. Jamani. Yaani mtu hadi anatamani aende akaombe hata kazi ya kumlinda Mudi Mnyama ili mradi tu awe miongoni mwa wanaoishi hayo maisha. Page nyingine hapo bwana imeandika pia kuhusiana na hilo swala, ameandika kwamba bwana Harmonize amkutanisha mtoto wake Zuu Konde na mpenzi wake wa sasa BRIANA TZ. Pamoja na hilo akaunti ya mtoto huyo imerudi kama ilivyokuwepo hapo awali, yani Zuu Konde. Hii ni baada ya siku kadhaa zilizopita akaunti hiyo ilionyeshwa inayoendeshwa na mama mtoto huyo kubadilishwa jina kutoka kwenye Zuu Konde mpaka Zuu 19, huku utambulisho wa Harmonize ukiwa umefutwa. So ni kwamba mambo sasa hivi bwana amerudi kama ilivyokuwepo hapo awali. Malezi of course kati ya Zulea pamoja na mama yake pamoja na Harmonize yamerudi kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. So kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano hapa anaitwa Beyonce TZ amesema kwamba huyu Mama Zuu mara achange jina mara abadilishe, yote hivyo tu, ameandika hivyo. Huyu hapa anasema kwamba Baraka Baraka dot tisini anasema bwana Nchumali hana sumu mtoto wa kukodi kudadadeki. Kuna mtu hapa anaitwa Juma Zubeda amesema kwamba bwana jamani mtoto ataona kila sura ya mama mpya, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Hona Pamba Kali amesema bwana kiukweli ashum sasa huyo mtoto ndo wa Faiza Ali, hicho kichambo kingetoka kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sara Msangi anasema bwana mtoto wa kukodi, maana mama akilipwa anakaa kimya, mkataba ukiisha anacharuka kama vile anataka kutoa siri kuwa mtoto sio wa mjomba Nchumali. So kila mtu kiukweli ana maoni yake. Ukiwa kama mdau na wewe pia kama una maoni yako, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.